Levo, jana umewacha watu kwenye njia panda. Mbosso kaondoka WCB.
Yeah. Sasa si nimeshamaliza mimi.
Ni jambo la kawaida.
Mimi ndo mtoto
Tajiri kutoka Muleba,
mimi ndo mtoto wa Lukuga.
Sawa, kwa nini Mbosso ameamua kuondoka WCB?
Ina ubaya gani?
tajiri kutoka Muleba, hela
Ina ubaya gani?
hela ina nguvu.
Ina ubaya gani?
Tajiri kutoka Muleba kaweka hela, katoa.
Nisikie nikwambie kitu kimoja. Sisi uwezo tulioweza kuwekeza kwa Mbosso ni mkubwa, heshima ya Mbosso ni kubwa kwa Diamond Platinumz, na ndio maana Diamond Platinumz ameamua kumpa nafasi aende akafanya shughuli zake bure.
Na uzuri Mwambino asingeweza kubaki na tajiri wa Muleba.
Mimi
Tajiri wa Muleba kachukua kawekeza hela.
kitu kimoja. Mbosso hakuwa anafanya kazi kiuni, Mbosso hakuwa anafanya kazi kisheria.
Yule tajiri tohara
Kwa hiyo tajiri wa Muleba, tajiri wa Kigoma angefuata sheria, Mbosso angetoa hela.
ni wa Muleba.
Diamond hana njaa. Hana njaa.
Hela toa.
Tajiri anatoka
Ukichukua digital platform zote za nyuma mapato yanabaki kule. Utasema hajaondoka naye.
Amepewa vyote. Wewe ndio hujui chochote.
Hapana, nini? Pesa zinaingia wapi?
Wewe ndio hujui chochote.
Mwijaku, pesa zinaingia wapi?
Wewe hujui chochote.
Za nyimbo.
Kapewa kila kitu.
Pesa zinaingia wapi?
Wewe, mimi ndio nimetoa taarifa, ni wewe.
Sio bure. Pesa za nyimbo alizoimba zote zinaingia wapi?
Kila kitu
Baba Levo, mimi
Uliza swali la msingi.
bure.
swali langu ni moja. Diamond ameamua kumwachia Mbosso kirahisi sana. Wengine ilikuwa ni mpaka walipe hela. Kwa nini?
Nidhamu, heshima, nidhamu, utaratibu wa Mbosso, namna Mbosso alivyotulia.
Sio nidhamu. Tajiri wa Muleba huyo. Asindane naye huyo.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Yule ni mdogo, hana miaka mingi.
Maisha yalivyo.
Yule Muleba.
Nakupa mic, nakupa mic.
Nataka nikwambie kitu kimoja very simple. Sawa? Mbosso Khan kilichompa heshima kwa Diamond Platinumz ni nidhamu aliyokuwa nayo kwenye wakati anaishi na Diamond. Ndio imempa fursa ya kwenda, au ameenda kwa tajiri au ameenda kwa nani, we don't care. Sisi tunachokiangalia aliishije na Diamond, alikuwa anamheshimu kiasi gani. Diamond kampa kila kitu chake bure, kamwachia hela zote ambazo anatakiwa kulipa kama msanii ameondoka kwenye lebo, lakini pia kamwachia pesa ambazo alikuwa anamkopesha kikawaida kama binadamu. Vyote kasema Mbosso, hivi vitatumika kama mtaji wako sehemu unakwenda kuanza. Huko mambo ya kudanganyana, si nani, si tajiri gani, haito ya Mbosso
Zinabaki kwenye akaunti ya nani?
Uliza pesa, uliza pesa zinaingia wapi?
anapewa nani zake zote.
Royalty.
Zote anapewa Mbosso.
Hapana, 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 hapana.
Hakuna kitu ambacho, narudia tena, hakuna kitu cha Mbosso kinachobakia WCB.
Uongo. Unapofungua YouTube account kuna sehemu ya kuingiza hela. Account ni bado za kule.
Yeye anapewa kila kitu chake, abadilishe akaunti zake, aweke akaunti zake, apate hela zake, kwa sababu amekuwa na nidhamu, amekuwa na heshima. Simple. Huyo tajiri na kila kitu tutaenda, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Angalizo tu naweza kumpa Mbosso. Wasanii wote waliotoka WCB, baada ya kutoka WCB walikuwa wazee, walizeeka ghafla, wakawa ma legend. Kuna mwingine ana gang, anasema mimi ni gang, lakini yuko peke yake, ni gang la mtu mmoja. Mimi sija kuona gang ya vile. Ni gang yuko peke yake, ni gang gani? Gang mnatakiwa muwe mko 100, 200. Gang.
Haiwezekani.
Gang, unajua gang?
Gengi inajulikana.
Gang inajulikana.
Jengo kweli pale.
Gang yuko peke yake. Ni gang gani?
Wewe yupo Ibra anafukuza.
Video wale kwambia.
Ibra anafukuza hatari. Yaani Ibra ni Mwambino wanne.
Sawa, wewe unahisi atayamudu maisha ya
Kwa nini asiamudu? Mimi nakwambia inawezekana kila kitu kwenye maisha. Inawezekana. Kuna tajiri kutoka Muleba huyo, mtoto mdogo kanyooka, ana hela pale, na angejaribu kubata angeona. Asingeweza.
sawa,
Unatuweza wawili.
Mtakuja kuniua.
Unatuweza. Wawili sisi hatuna sisi tuna vitambi, hatuna nguvu.
Mazoezi yenyewe. Mazoezi hakuna.
Unatuweza.
Mwijaku, umeshamsaidia apate kadi yake ya CCM?
Wapi? Ndio maana kuna mkutano tarehe 4 na tarehe 5.
Yeah.
Anakwenda kukabidhiwa na mheshimiwa mwenyekiti wa chama Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Nimemfungulia, atapokea kadi ya wanachama namba 5528.
Wewe kwa nini ulivamia ofisi za Baba Levo?
Nilikuwa simtaki, nilikuwa sijui maono yake, lakini amenionyesha kuwa kadi ya ACT kaitupa
Wengine
Baba Levo, huoni kama Zitto ataona kama kijana wa nyumbani amepata?
sasa Zitto akiona ina maana, ina ubaya gani hiyo? Zitto akiona, yaani Zitto ya nani?
Ukishakuwa diwani wewe.
Ukishakuwa diwani unaangalia chama gani ambacho kinafanya vizuri kuliko chama ulichokuwa nacho. CCM ni kiboko. Rais amefanya kila kitu ambacho watu wanakitaka. Kwa kifupi, mama hana deni kwenye nchi hiyo Tanzania.
kabisa. Na tunazunguka mikoa 10.
Mama hana deni. Sema mama.
Mama hana deni, mikoa 10.
Mama hana deni.
Tutakuwa na mrembo huyo.
Yeah.
Atatoa ushuhuda wa mambo aliyofanya upande wa elimu, hospitali, lakini miundombinu.
Yes.
Mama hana deni
Wasanii wamepewa pesa za mikopo kirahisi. Wasanii wengine walikuwa wakopesheki, lakini wamepewa mikopo. Upande wa mahospitali yamejengwa, hela za corona zilibadilishwa kuwa kujengwa ma dispensary, mashule na kila kitu.
kabisa.
Mama kajenga barabara, kuna mikoa ilikuwa ipitiki korongo kama vile unaenda jehanamu.
Mama hana, mama hana.
Kajenga. Mama hana deni. Mama hana deni.
Omi, njoo kidogo hapa basi. Njoo kidogo hapa kidogo. Bwana, tuzungumzie kidogo kuhusu Jizo sound.
Hii game inataka akili.
Jizo sound kidogo.
Kiukweli Watanzania tunaposema uwekezaji, Baba Levo alivyozindua
Hizo sound.
Redio yake.
sio redio, alivyozindua ile online TV yake, alionyesha vitu ambavyo ni uwekezaji. Wewe unaweza kumuita huyu mkamalia, lakini ana uwekezaji.
Fanya vitu vingi.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa huwa kufanya majizo ndio uwekezaji tunaosema. Yaani kwa maana mtu yote akitaka anaweza kuona akasema hamna, kutakuwa na tajiri.
Yeah.
Umeelewa? Lakini kwa mimi
Moja kati ya vitu ambavyo sisi tuna appreciate, tumekuwa tukitumia brandi za makampuni mengine kusikiliza muziki, mara makopokopo, mara ikiwa na bezi inakuwa haina sauti kubwa, lakini hizi zina bezi, zina sauti kubwa ambazo tunaweza tunazitumia na kama kwenye tour, kwenye gari za tour zile unapiga muziki unasikika. Huyu mpumbavu kuna muda aliyetaja spika yake kapiga mono ni bwana bombo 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 bombo.
Na hizi lina bombombo nyingi. Lakini sasa hizi zimekuja kwa sababu wanajua Afrika tunapenda nini. Test yetu ni amejua kata yetu.
Yeah. Yeah.
Hata ukiweka 60 au sikii bombombo.
Yes. Yes.
Huu ndio uwekezaji kwa tunautaka.
Bongo nini?
Yaani kama muziki unalia, unapiga konzi hapa, muziki unalia hapa kwenye konzi.
Kwenye kichwa. Haya ndio rais anavyotaka.
Hizo sound ndio sound ambayo sisi tumekubaliana nayo.
Ameweza. Kazi yenu Watanzania
Okay, Baba Levo. Ommy Dimpoz kazindua tuzo zake. Ingawa uliziponda.
Tushakubaliana na shazungumza na yule mjinga.
Alizikwenda wapi?
Yule mtu ambaye alikuwa anahusika kwenye kuharibu zile tuzo. Sasa hivi aishatolewa.
Alishatolewa.
Sasa hivi ni za Ommy Dimpoz.
Nani?
Wewe mtu
Clay. Unaogopa? Ni Clay.
una pesa nini?
Wewe unaugomvi na Koi lakini.
Koi ndo Clay. Mbona unamtaja Clay unataja Koi?
Haya, si ndugu yake.
Kwa nini sasa umweke ndugu yake?
Na wewe
Okay, sawa. Omi, tunataka kuzungumzia upande wa uwekezaji wa mtu wa ndani nyumbani hapa, lakini mimi ya saundi zake. Sisi ni mtu wa kwanza Afrika Mashariki.
huyu ni tajiri.
Kwanza hii tuzo, sorry,
Unamjua huyu?
Ushauri wangu ameufanyia kazi.
hizi Jizo Sound ime
Ndio swali.
Ongelea kuhusu tuzo, umekosea swali la tuzo.
Ngoja ngoja Mwijaku.
hapana, Jizo
Jizo kashaongelea tuzo.
Nimemuuliza Jizo sound kwanza.
Tuzo kwa
Zitatumika kwenye tuzo hizi. Unasikia sasa?
zitatumika hizi kwenye sound kwenye kuanzia Mlimani City tarehe 7 zitatumika hizi na kwenye tuzo warehouse zitatumika hizi.
Zinatumika kwenye waambie utakavyovifunga mimi na Messi utakavyovifunga.
nataka nitoe mzigo wa kutosha ili kila mshindi apate jizo moja.
Sasa tutulie sisi kama mabasa wa tuzo.
Tumulize.
Moja moja.